Hani, unaendeleaje?
Nashukuru unaendelea vizuri tu. Hofu yangu kubwa juu yako.
Na mimi pia niko salama hani.
Niambie tabibu wangu.
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya nguo ipendezayo mwilini mwangu.
Unamaanisha nini kunena hivyo?
Ni muda mrefu nilitamani nguo ya kupendeza mwilini mwangu, hatimaye wewe umeniletea. Nguo hii itanifanya niwe huru popote pale niendapo. Asante sana darling kwa kuniondolea nguo ambayo haikunifaa mwilini mwangu.
Acha nikutoe hofu mami. Kwa mnafiki haipendezi na hata kusema uongo pia ni dhambi, nadhani na hata wewe pia unajua. Kukuacha wewe mimi sitoweza, labda apange Mwenyezi. Na mafisadi hata wakienda kwa mganga basi watakosa cha kupanga.
Asante hani. Mimi naamini hakuna chochote cha kutenganisha upendo wetu zaidi ya kifo.
Nashukuru kusikia hivyo tabibu wangu.
Kama kawaida yangu, niko na homa, nahitaji unitibu dokta wangu.
Umeanza tena?
Hapana, please honey. Nahitaji maneno mazuri kutoka kwako ili yaweze kunipa pumziko zuri siku ya leo.
Uzuri na urembo Mungu alokubarikia imekuwa ni chanzo cha kunifanya mimi kuweza kutulia. Wewe ni yule mwanamke pekee uliobahatika kuijua password ya upendo wangu, na wewe ndiye mke bora kwangu. Niko tayari kwa chochote kinachohusiana na wewe. Wewe ni mzuri zaidi ya wazuri, na uzuri wako hauna tofauti na maendeleo tunayoyaona ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nimekupenda nikiwa najielewa mami, sikulewa wala kushawishiwa, na daima utaendelea kukaa kwenye status ya moyo wangu. Mimi ni mguu na wewe ni kiatu. Sogea nikuvae nipate niuke.
Asante hani, nimeridhika na nimejiona ni mtu bora kwako kupitia maneno yako.
Usijali mami, ni wajibu wangu kukufanya wewe kuwa na furaha. Nipo tayari hata kukosa interview Wasafi, lakini sio kukukosa wewe. Tutaongea baadaye, kuna mteja. Sawa my love.
Okay, kuwa makini.